Shalom. Sasa moja ya ishara ambayo ni mbaya utakapoiota katika ndoto, hii ni ishara ukishaiona tu unahitaji haraka sana usimame na Mungu, unahitaji haraka sana hiyo ndoto uishughulikie katika maombi. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ukaota ndoto ukaona umeangusha Biblia au umepoteza Biblia. Unatafuta Biblia unatafuta sana lakini hauioni, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba maana gani? Naona umepoteza kitabu kitakatifu ambacho ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe. Unaona kabisa umepoteza neno la uzima. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho inakupa imebeba maana kubwa sana, na maana yake ni kwamba unajuza wazi kwamba kwa sababu Biblia ni Yesu, neno ni Mungu mwenyewe, maana unaonyesha wazi kwamba umempoteza Yesu katika maisha yako. Umempoteza Yesu kwa sababu ya matendo yako, umempoteza Yesu kwa sababu ya njia zako mbaya ambazo hazimpendezi, imemlazimu atoke kwako, aondoke kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umepoteza Biblia, haraka sana ingia kwenye maombi ya toba, haraka sana ingia kwenye maombi ya rehema, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutengeneza na Mungu, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutubia hii ndoto ambayo umeiota, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri na inakuwa haijabeba matokeo mazuri kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hiyo, maana yake umempoteza Yesu Kristo. Simama katika maombi ya toba na rehema, funga sana, omba sana, kesha sana, mtafute Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, ongeza ushirika kati yako wewe na Roho Mtakatifu, na Yesu naye atajitukuza katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Sasa moja ya ishara ambayo ni mbaya utakapoiota katika ndoto, hii ni ishara ukishaiona tu unahitaji haraka sana usimame na Mungu, unahitaji haraka sana hiyo ndoto uishughulikie katika maombi. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ukaota ndoto ukaona umeangusha Biblia au umepoteza Biblia. Unatafuta Biblia unatafuta sana lakini hauioni, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba maana gani? Naona umepoteza kitabu kitakatifu ambacho ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe. Unaona kabisa umepoteza neno la uzima. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho inakupa imebeba maana kubwa sana, na maana yake ni kwamba unajuza wazi kwamba kwa sababu Biblia ni Yesu, neno ni Mungu mwenyewe, maana unaonyesha wazi kwamba umempoteza Yesu katika maisha yako. Umempoteza Yesu kwa sababu ya matendo yako, umempoteza Yesu kwa sababu ya njia zako mbaya ambazo hazimpendezi, imemlazimu atoke kwako, aondoke kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umepoteza Biblia, haraka sana ingia kwenye maombi ya toba, haraka sana ingia kwenye maombi ya rehema, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutengeneza na Mungu, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutubia hii ndoto ambayo umeiota, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri na inakuwa haijabeba matokeo mazuri kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hiyo, maana yake umempoteza Yesu Kristo. Simama katika maombi ya toba na rehema, funga sana, omba sana, kesha sana, mtafute Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, ongeza ushirika kati yako wewe na Roho Mtakatifu, na Yesu naye atajitukuza katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Sasa moja ya ishara ambayo ni mbaya utakapoiota katika ndoto, hii ni ishara ukishaiona tu unahitaji haraka sana usimame na Mungu, unahitaji haraka sana hiyo ndoto uishughulikie katika maombi. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ukaota ndoto ukaona umeangusha Biblia au umepoteza Biblia. Unatafuta Biblia unatafuta sana lakini hauioni, na ni kwa njia ya ndoto. Unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba maana gani? Naona umepoteza kitabu kitakatifu ambacho ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe. Unaona kabisa umepoteza neno la uzima. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho inakupa imebeba maana kubwa sana, na maana yake ni kwamba unajuza wazi kwamba kwa sababu Biblia ni Yesu, neno ni Mungu mwenyewe, maana unaonyesha wazi kwamba umempoteza Yesu katika maisha yako. Umempoteza Yesu kwa sababu ya matendo yako, umempoteza Yesu kwa sababu ya njia zako mbaya ambazo hazimpendezi, imemlazimu atoke kwako, aondoke kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona umepoteza Biblia, haraka sana ingia kwenye maombi ya toba, haraka sana ingia kwenye maombi ya rehema, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutengeneza na Mungu, haraka sana ingia kwenye maombi ya kutubia hii ndoto ambayo umeiota, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri Na inakuwa ijabeba matokeo mazuri kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hiyo, maana yake umempoteza Yesu Kristo. Simama katika maombi ya toba na rehema, funga sana, omba sana, kesha sana, mtafute Mungu kwa viwango vikubwa zaidi, ongeza ushirika kati yako wewe na Roho Mtakatifu, na Yesu naye atajitukuza katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Usiache kufollow account hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.